Je, unafahamu juu ya hasira za mimba na namna ambavyo zina madhara katika maisha yako ya kawaida na maisha yako ya kiuchumi na maisha yako ya kufikiria ndoto na lakini pia kufika kwenye hatima yako? Lakini pengine utauliza, mchungaji, hasira za mimba kwa wanaume na wanawake au wanaume peke yao? Nazungumza juu ya hasira ya mimba kama mtu ambaye una tabia ya kulipuka katika mipango ambayo umepanga na wakati mwingine kuacha mambo na kususa baadhi ya vitu. Pengine pia haujanielewa sawa sawa. Ni habari za Hajiri ambaye ni mtumwa wa Ibrahimu, binti ambaye Ibrahimu alizaa naye mtoto anayeitwa Ishmaeli. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Hasira za mimba. Biblia inasema Hajiri alipopata mimba baada ya Sara kutokupata mtoto na utasa wa miaka mingi, Hajiri alipopata mimba kutoka kwa Ibrahimu, na wakati akiwa mjamzito, kuna wakati ambapo Sara na Hajiri walisuguana, na Sara akamtesa sana Hajiri, akamtesa mateso makali mno, kwa sababu Sara alikuwa tasa na Hajiri alikuwa anazaa na alipata mimba. Kwa hiyo alimtesa mateso makubwa sana kwenye moyo wake. Ikalazimika Hajiri akimbie nyumbani kwa Sara akiwa ana mimba. Akaenda mpaka kwenye kisima kilichokuwa kiko karibu na Shuri. Alipofika Shuri, ndipo malaika wa Bwana akamkuta Hajiri akiwa kwenye hicho kisima cha Shuri. Mungu akamuita Hajiri akamwambia, unaenda wapi yeye Hajiri mtumwa wa Sarai? Akasema, ninakimbia mbele za Sara kwa sababu amenitesa sana na mimi nimechoka na kukata tamaa na ninakimbia mbele za Sara. Ndipo Mungu akamwambia, malaika akamwambia Hajiri, rudi kwa bibi yako Sara, uende ukanyenyekee, maana tazama sasa una mimba na utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamuita Ishmaeli, naye atamiliki na kuzaa maseyidi 12. Nitampa kubariki na kubarikiwa, na yeye atakuwa na mamlaka na atakuwa mpiga upinde na mtu wa kukaa katika vita na mtu wa vita kwa maisha yake. Ndipo Hajiri akarudi kwa Ibrahim, akaenda akajifungua mtoto wake wa kiume huyo Ishmaeli. Watheolojia tunasema alikuja kuondoka baada ya miaka 12. Karibu Ishmaeli akiwa na miaka 12 inakadiriwa ndio aliondoka katika nyumba ya Ibrahim, akaenda katika hilo bara na ndiye baba wa Waarabu.